Mahakama ya wilaya ya Kigoma imeahirisha kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka 2023 yenye mashtaka 11 inayowakabili watumishi 11 wa manispaa ya Kigoma Ujiji na TAMISEMI, akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji na Igunga mkoani Tabora, Athumani Msabila. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba 18 mwaka huu na hakimu mkazi mahakama ya wilaya ya Kigoma Eva Mushi kutokana na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo kutokuwepo kwa kile alichoeleza kuwa yupo likizo. Hata hivyo, wakili upande wa jamhuri Antia Julius amesema bado upelelezi haujakamilika kwa washtakiwa namba 1 hadi namba 6 wanaokabiliwa na shtaka la utakatishaji fedha ambao umeweka pingamizi kwa washtakiwa kukosa nafasi ya kupewa dhamana. Aidha, mawakili upande wa utetezi akiwemo wakili Michael Mwangati wameomba mahakama itoe sababu za kuharakisha upelelezi huo na ikiwezekana wateja wao waachiwe kwa dhamana ikilinganishwa na kuwa watumishi na kwamba iwe kigezo cha kuwafanya kutokukimbia mahakama hiyo. Nje ya mahakama, mawakili upande wa utetezi na jamhuri wamezungumzia uamuzi kuhusu tuhuma za utakatishaji fedha kwa watuhumiwa namba 1 hadi 6 ambao wanakabiliwa na kosa la utakatishaji fedha pamoja na masharti ya dhamana.
Naitwa Wakili Michael Mwangati kutoka AMC Attorneys na ni wakili wa utetezi kwa mtuhumiwa namba 4 na mtuhumiwa namba 10. Ni kweli tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 tuliibua hoja mbele ya mahakama kwamba hili kosa la utakatishaji pesa kuna namna moja ambayo haiwagusi baadhi ya watuhumiwa, hasa kwenye ile kesi ya msingi, kwenye ile predicate offense ya kughushi. Sasa hiyo hoja tuliibua na leo tulitegemea upande wa jamhuri waje na majibu, lakini bahati mbaya hawajaja na hayo majibu, na walichotuambia tu ni kwamba tusubiri wakati mwingine ambapo mheshimiwa anayehusika na hii kesi ambaye kwa sasa yuko likizo atakapoweza kurudi ndipo atakapo hiyo hoja itaibuliwa na inaweza kutolewa maamuzi. Kwa hiyo shauri leo lilikuja kwa ajili ya kutajwa kwa sababu upelelezi bado haujakamilika na tumeshindwa kuendelea kwa sababu hakimu mhusika wa hii kesi hayupo, ameanza likizo yake. Kwa hiyo tulipangiwa tarehe nyingine ambayo tutakuja kuendelea na kesi hii na kupata majibu ya hizo zile hoja ambazo tulikuwa tumeziibua juu ya hili kosa la utakatishaji pesa.
Upelelezi kutokamilika na kuna ML hapo inawaathiri vipi mnaowatetea?
Athari ni kubwa kwa sababu tulitegemea leo shauri lisogee mbele, na ilikuwa ni hoja yetu leo kwamba inakuwaje tena mpaka sasa hivi upelelezi haujakamilika. Sasa walioleta watuhumiwa waliwashtaki kwa nini kama walikuwa wanajua upelelezi haujakamilika? Lakini ilikuwa ni rai yetu na tumeiomba mahakama kwamba itoe tamko kuwahimiza upelelezi ukamilike kwa mapema ili kusudi ifahamike haki ziko wapi, kama kweli wana hizo tuhuma au la. Lakini hivi kuendelea kuwaweka ndani kwa kosa ambalo iko kwenye charge ambayo sisi tunasema ni defective charge, yani hati ya mashtaka ambayo ni batili, kwa pale tunaona sio sawa, na hiyo kitu tumeiaddress mahakamani.
Sheria inaturuhusu upande wa jamhuri kufungua mashtaka kwa makosa ambayo ni makubwa au ni serious offenses kufunguliwa mahakamani hata kama upelelezi haujakamilika. Na ndio maana hata katika shauri lile tumefungua shtaka dhidi ya washtakiwa kwa kosa ambalo ni money laundering, ni kosa kubwa ambalo tunaruhusiwa kulifungua mahakamani hata kama upelelezi haujakamilika. Haliko kibatili kwa sababu wenye mamlaka ya kuprove au kudhibitisha kosa dhidi ya washtakiwa ni upande wa jamhuri na sio upande wao. Kwa hiyo sisi ambao tumefungua au tumepeleka mashtaka ya money laundering dhidi ya washtakiwa tunajua namna gani tutakavyokwenda kudhibitisha mahakamani.
Aidha, kuhusu washtakiwa watano ambao hawahusiki na shtaka la utakatishaji fedha akiwemo mshtakiwa namba 7 hadi mshtakiwa namba 11 wamefanikiwa kupewa dhamana baada ya kukidhi vigezo na masharti ya mahakama ya kutambua thamani za mali walizoweka kama dhamana.